Niaje niaje mtu wangu, huyu ni Dabaso Sultan na hizi ni Dabaso Sultan Updates. Na leo kwenye Dabaso Sultan Updates kuhusiana na mambo ya burudani, mambo ya entertainment, tumeona chat za muziki kwenye mtandao wa YouTube zimetolewa zikionyesha wasanii ambao wametazamwa zaidi hapa Kenya kwenye mtandao wa YouTube. Na kwenye listi hiyo ambayo imeshangaza watu wengi sana, imeonyesha kwamba Diamond Platnumz ndio ambaye anashika namba moja kati ya wasanii ambao wametazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube, namba mbili akiwa ni Harmonize, namba tatu akiwa ni Rayvanny, alafu namba nne ikishangaza watu wengi imeshikwa na gospel artist akiwa ni Israel Mbonyi, namba tano Zuchu, alafu namba sita ni Mbosso. Hao ni kati ya wasanii 15 ambao wametazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Kitu ambacho kinashangaza wengi ni kuhusiana na tukio la Willy Paul, tukio ambalo ni la tamasha la Furaha City Festival. Watu wengi walisema Willy Paul to the world, Willy Paul ni mkali, lakini la kushangaza kwenye listi hiyo ya wasanii 15 ambao wanatazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube, Willy Paul ama Willy Pozee hajaonekana kwenye listi hiyo. Swali ni je, mashabiki wa Kenya wanausapoti mziki wao ama ni kuhype tu wasanii kuwa ni wakali, lakini ikiangaliwa kwenye platforms mbalimbali wasanii hao wanakosekana. Licha ya kumkejeli Diamond Platnumz, kum unsubscribe kwenye YouTube channel yake, lakini bado ameonekana anashikilia namba moja kwenye listi ya wasanii ambao wanatazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube hapa Kenya.